Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti hapa, hii ni video ambayo inamuonesha akiwa chumbani hapa, na kama nilivyokuambia kwamba Hamisa bado anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na hapa ni kwamba kwa taarifa za chini chini ni kwamba hii aliandaliwa na Aziz Ki. Hii aliandaliwa na Aziz Ki. Yaani hii ni special ambayo aliiandaa Aziz Ki kwa ajili ya Hamisa, hiki kipati hiki ambacho nakiona hapo. Unaona bwana. Sasa hii inaitwa nini hii? Hii inaitwa ni surprise ya birthday kwenye chumba. Baada ya kuchukua hivyo vitu na yeye anachukuliwa pia. Baada ya kuchukua hivyo vitu na yeye anachukuliwa pia. Watu wanaulizana kwamba kwa nini, yani Hamisa alijuaje kwamba surprise itakuwa imepambwa na vitu vya njano njano? Wakasema kwamba waliwasiliana, yani kabla ya Hamisa hajaenda hapo waliwasiliana na Aziz Ki na akaambiwa kwamba bwana decoration ni ya njano, au wengine wanasema kwamba hapana, inawezekana alienda amevaa vingine, lakini alipofika akapewa hizo nguo za kuvaa ili aendane na mazingira. Lakini ni kama tu ambavyo uliona jana Diamond Platnumz alivyofanyiwa na Zuchu. Sasa hii ni kwa upande wa jamaa. Ye sio kwamba Hamisa ndo kafanya kwa ajili ya Aziz Ki, bali ni Aziz Ki ndo kafanya kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Tali weli weli. Wewe ulishawahi kufanyiwa ndugu kama hiki? Yeah. Kwa sababu yani hapa ni swali kwa wote, mwanaume na mwanamke. Jana tuliona Diamond alifanyiwa, leo Aziz Ki kamfanyia Hamisa. Vipi wewe? Haya bwana. Nisifuatilie maisha yako. Yakasema kwamba happy birthday kipenzi, yakasema kwamba happy birthday my love and I love you so much. Kwa sababu kwamba pasti mama Lukuga, pasti mama Lukuga, kwamba ni alikuwa chombo ya Diamond Platnumz iliyopita. Na hapa Hamisa ameposta na kusema kwamba but if you hold me without hurting me you will be the first who ever did. Baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa hiyo unamsubiri Aziz Ki? Du, jamaa anafaidi kweli kweli. Matamaa jamani, acha tamaa, tafuta wa kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you're so beautiful, micha wangu, role model wangu. Huyu akaja akasema kwamba tuendelee tulipoishia jamani. Anasema mwendelezo, so tujikaze. Akasema kwamba Mobetto you are the best, happy birthday. Kwa sababu kwamba hii haichukui nafasi ya daktari kujua kwamba Aziz Ki ndio amemfanyia hivi. Wewe yako ulishamaliza. Akasema kwamba sijui kwa nini nikimuona Mobetto nakumbuka mwaka 2006, yule sijui nani Misa, kwamba yule sijui nani Misa mwa ya Mungu sasa hivi kaamua kukuonesha kuwa umepitia mengi ila akukuacha. Akasema kwamba wao mzuri mzuri. Akasema kwamba mambo yapo huku ni ya moto kweli kweli. Akasema pia kwamba haijalishi tu. Akaja akasema kwamba anasemaje, cinnamon girl. Akasema pia kwamba I love you so much Hamisa. Akasema pia kwamba happy birthday once again. Kwa sababu kwamba me commenting here freely. Anasema cause Aziz Ki isn't online. Kwa sababu kwamba hela za Aziz Ki zinafanya kazi mama. Huyu akasema pia kwamba wenye pesa bwana. Anasema kwamba Hamisa birthday party wiki nzima. Kwa sababu kwamba a whole month. Anasema kwamba just for you, you deserve it. Kwa sababu kwamba again wishing you a beautiful new year in your life. Happy birthday. Dola zote hizo Hamisa, si unipe hata 10,000 tu. Kwa sababu kwamba ishi anasema ish hiyo nayo night dress ama anasema kwamba imefanana na ya mai mchepuko wangu, ndio rangi ya mwaka huu ama. Huyu akaja akasema pia kwamba common girl, cinnamon girl, okay. Kwa sababu kwamba more blessings, gorgeous. Harmonize alikuvizia sana ukachurupuka.
Wakachurupuka. Anasema kwamba ungekuja Mtwara kula korosho. Kwa sababu kwamba ila Aziz Ki anakojoa toilet nzuri sana. Huyu akaja akasema, Hamisa, how did you know the theme was the pink? Anasema mpaka uvae pink. Anasema kwamba Hamisa, how did you know the theme was the pink? Mpaka uvae pink. Sasa kwamba she was told to wear something pink like this. Anasema baby, can you wear something pink on the day? Anasema it's called communication. Kwa sababu kwamba mpenzi wake alimuuliza, anasema what is her favorite color? Akajibu pink, ndo surprise ikawa pink. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba there is a special gown, anasema to wear in a special occasion, anasema as a gift. Okay. Sasa kwamba wao nimekuelewa. Huyu akaja akasema kwamba anafikiria hata hiyo ilikuwa imeandaliwa maalum, akifika abadili. Yakaja akasema jibu tosha. Sasa kwamba very demure answer. Yakasema kwamba happy birthday, Kenyans love you so much and if you want to become a Kenyan just come. Yakaja akasema kwamba nasemaje we mzee, kumbe unaweza iba mtu aisee. Sasa kwamba she will be subjected to non ending riots. Anasema kwamba and political. Yakasema pia kwamba hii birthday bwana ni wiki nzima au mwezi mzima. Anasema eti dada Hamisa, hebu tujibu. Sasa kwamba we want it to be a public holiday now. Yakasema pia kwamba tulia binti, ni mwendo wa kutamba mpaka mwaka uishe. Kwa sababu kwamba kuna siku huwa tunaamka tukiwa na furaha, lakini pia kuna siku huwa tunaamka tukiwa na huzuni, lakini ipo siku tunaamka hatutoamka tena. Duniani tunapita, tuache Mungu, tumche Mungu na tupendane.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.